Na seneta wa Busia Okiya Omtatah na watu wengine wanne wamewasilisha rufaa katika mahakama ya upeo kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa ulioidhinisha utekelezaji wa mswada wa fedha wa mwaka 2023. Omtatah amesema kwamba hajaridhishwa na uamuzi wa mahakama ya rufaa kuhusu mswada huo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Seneta wa Busia Okiya Omtatah, Eliud Karanja Matindi, Benson Oduor Otieno na Clare Ongima Waiguru, wanne hao wamewasilisha kesi katika mahakama ya upeo wakitaka mswada wa fedha wa mwaka 2023 kusitishwa. Omtatah na wenzake wamechukua hatua hiyo baada ya mahakama ya rufaa chini ya majaji watatu Mohamed Warsame, Catherine M'Inoti na Hellen Omondi kubatilisha uamuzi uliotolewa awali na mahakama kuu kusitisha kutumika kwa sheria hiyo.
Only people who pay taxes in this country are people who are on payrolls. No. A big chunk of, I think the larger chunk of Kenya's tax regime is consumption.
Kulingana na mwanaharakati huyo wa haki za kibinadamu, sehemu za mswada wa fedha wa mwaka 2023 zinatishia haki ya kumiliki mali, kupata haki na katiba kwa ujumla.
You board a matatu, you pay tax. You do a boda boda, you pay tax and all those kind of things. You can't recover that money. And the court did not establish any basis whatsoever for saying that the taxes should be imposed.
Omtatah amebainisha kifungu cha 76 cha mswada huo ambacho kinalenga kuweka makato ya asilimia 3 kwa hazina ya nyumba. Omtatah ameshtumu serikali kwa kukiuka vikwazo vya katiba kuhusu ushuru kwa kuanzisha ushuru kadhaa ambao haukuhalalishwa.
The fact of the matter is that there's no budget that measures up to the constitution which was brought before Parliament and which Parliament passed. The court cannot ignore those kind of things and just play around with English.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.